Vipi bana?
Uko vizuri?
Niko vizuri sana. Niambie.
Muda sana hatujazungumza.
Ah, mambo mengi sana, mambo mengi sana lakini nipo kabisa.
Tuanzie hapa, mimi nataka tuangazie kuna baadhi ya watu wameshaanza kumfananisha Libasse na Albert. Kuna namna ambavyo ukimtazama Libasse anavyocheza na Kangwanda watu wanamfananisha, wanasema Kangwanda ni zaidi ya Libasse. Wewe maoni yako ni yapi na ulivyowatazama hawa watu wawili?
No. Nani hao wanasema? Wachambuzi ama mashabiki?
Kuna wachambuzi na wadau wa soka pia Wanasema hivyo pia,
Hata wachambuzi. Wachambuzi wakubwa kabisa.
Wanasema
Tuna heshima sana na mpira huu na tuheshimu sana mpira. Yaani Libasse unamfananisha vipi na Kangwanda? Bado. Anacheza vizuri. Kangwanda ni mchezaji mzuri. Albertinho Kangwanda amefika tayari ashafunga goli zake mbili. Of course Libasse hajafunga bao lakini Libasse ana assist nne. Angalia timu ya Simba na afu angalia Yanga jinsi ambavyo wanacheza, utagundua Albert Kangwanda of course anajitahidi sana, lakini ana watu wengi sana ambao wanampa backup, mtu kama Maxi Duke kwenye ubora, kina Shalulile wale pale, unaona wote wanafanya kazi vizuri, kina Max pale. Lakini ukienda Simba, Libasse anabeba mzigo mkubwa sana, alafu yeye mwenyewe ndo analisha watu na nini, yeye mwenyewe ndo akabe, yeye mwenyewe ndo anafanya majukumu mengi sana uwanjani, kwa maana timu ya Simba bado haijapata ule muunganiko sahihi, kwa sababu hapa siku za karibuni Simba wamecheza wakiwa pungufu na bado Libasse amekuwa akibeba ile timu mgongoni, kwa maana kadi nyekundu, kadi nyekundu, kadi nyekundu. Kwa hiyo mechi tatu mfululizo kadi nyekundu, alafu yeye kama yeye Libasse anabeba majukumu ya wachezaji ambao wametoka, ndio mchezaji ambaye anakuwa na nishati ya kutosha, energy haipungui, na hata akitolewa anaumia. Kuna mechi moja alikuwa anatolewa, jamaa alimind kweli kweli, alikuwa hataki kutoka. Kwa nini? Kwa sababu ana maumivu na ile timu na ana uchungu na ile timu na anaamini akitoka kuna lolote linaweza katokea, na hana mpango wa kuona Simba anapoteza. Sasa hii inamaanisha nini? Ile fighting spirit alionayo ni ya kiwango cha juu sana, lakini jamaa ameimarika. Msimu uliopita alikuwa bora, lakini msimu huu amekuwa bora zaidi. Sasa hivi Libasse akiweka mahali mguuni kuchukua ni mtihani. Anakimbia eneo kubwa la uwanja, wazungu wanasema ana cover distance kubwa sana uwanjani, work rate yake ni kubwa sana, ana composure katika eneo la kupiga pasi, lakini sio mchoyo, anaelewa majukumu yake ni yapi, na ni winga, lakini ni wale mawinga wa kisasa, anajua zaidi majukumu, anaweza kaondoka na mabeki wawili watatu akawakokota. The same Kangwanda. Kangwanda pia anafanya hayo yote ambayo anafanya Libasse, lakini utofauti wa Kangwanda na Libasse, Kangwanda anacheza na wachezaji wengi wazuri wanaomzunguka, lakini kwa upande wa Simba mbavu ile akikamata Anicet Oura huwa akamata Libasse Gueye, hakuna mtu ambaye atakuwa anamchezesha Libasse zaidi, Libasse ndo atawachezesha. Lakini Kangwanda asilimia kubwa yeye anacheze, yeye anapasiwa, anapewa mipira, yani kuna watu wanacheza kwa ajili yake, sio? Unaelewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Kuna watu wanacheza kwa ajili ya Kangwanda afunge, lakini Libasse anacheza kwa ajili ya watu. Huo ndio tofauti. Yani Libasse anacheza kwa ajili ya timu, Kangwanda anacheza ili afunge. Kuna watu ambao wako kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ili Kangwanda afunge, na hata kama ata assist zitatokea chache kama ambavyo alifanya kwa Peter Shalulile. So kwangu, kwanza Kangwanda anahitaji muda athibitishe ule ubora wake kwenye ligi. Amecheza mechi tatu, anahitaji time ya kutosha ili tuweze kumweka kwenye chungu moja na Libasse. Libasse tayari tumemuona last season, tumemuona msimu huu alivyoanza. Kwa hiyo Libasse tayari huwa sayari yake. Kinachotakiwa kutokea sasa hivi ni Kangwanda apambane katika mechi zake kadhaa ili tuweze kumweka kwenye chungu ya pamoja kati ya Libasse na Kangwanda, then tuweze kuwa brand pamoja ama tuweze kuwachambua. Lakini as for now naona Libasse yuko by far, yaani Libasse kwa Kangwanda, Libasse yuko by far, ana vitu vingi sana kumzidi Kangwanda.
Huu tatu wa Simba Sport Club, Libasse, Clatous Chota Chama, Elie Mpanzu Kibisawala, huu nne wao na Ahoua, Anicet Oura. Kuna namna hivi Simba Sport Club kwenye huu utatu sasa, tuseme ni utatu mtakatifu, huu nne mtakatifu au nne ambao umeimarika zaidi, ndio silaha ya mnyama Simba Sport Club.
Ah, Simba bwana wako vizuri sana, ingawa gia aliyoanza nayo Chama sio ya juu sana. Ni kweli amefunga mechi dhidi ya Singida Black Stars, kafunga goli zuri.
Lakini ukimtazama Chama sio yule aliyokuja msimu uliopita Simba Sport. Chama huyu anahitaji kukaza zaidi, lakini kuna vitu, matukio mengi, ubongo wa Chama ukiwepo uwanjani, unaona timu inacheza composure, utulivu, lakini pia hata wachezaji wanawajibika. Kama sio Chama pengine Simba angefungwa na Singida. Alienda kuzuia katikati ya mabeki wanne, katikati ya wachezaji wanne wa Singida, mabeki wa Simba Ture pamoja na Rushine wote walikuwa juu kule. Kwa hiyo anajua brain yake, lakini akili inataka, mwili pia unakataa. Kuna wakati Chama hakupi ile mikimbio sahihi, hakupi ile kasi unayoitaka. Kwa hiyo bado Simba anahitaji namba 10 ambaye ana uwezo zaidi ya Chama ili kuweza kumpumzisha. Kuna baadhi ya mechi asicheze ili kuona timu inakuwa kwenye shape namna gani. Kwa sasa Elie Mpanzu ni mchezaji bora sana, lakini Mpanzu shida yake ni ubinafsi, ule uchoyo ndo unamkosti. Ni kweli anawafunga, anajua kufunga na nini, lakini Eli akianza ile first half, Eli utamkataa. Uchoyo ni mwingi, binafsi sana. Maeneo ya kupiga pasi anataka afunge, maeneo ya kufunga anataka apige pasi. Kwa anakosa options zile, lakini akitokea benchi anakuwa ameusoma mchezo wote. Kwa hiyo akiingia anaenda kuonyesha kitu cha tofauti kabisa, lakini akianza anakuwa mbinafsi, anakuwa mchoyo sana. Na nafikiri kocha anahitaji kukaa naye chini, amwambie Eli acheze kwa ajili ya timu, asicheze kwa ajili yake. Mwisho wa siku kocha wa Yanga nilimpenda juzi, Chuga Boy kaingia akawa anacheza kibinafsi binafsi, akamchana akamwambia hajacheza vizuri, hajamvutia, anataka Chuga acheze na timu, lakini akiendelea kucheza yeye kama yeye atapotea haraka sana kwenye game. That's how coaches wanatakiwa kuwa. Kocha anatakiwa utoe ukweli kwa wachezaji wako, waambie, uwe mkali bana, tucheze kwa ajili ya timu. Baada ya hapo ndio tutaangalia individual, lakini kwa sasa tutafute kwanza matokeo. Kwa hiyo Eli ni mzuri sana, lakini ubinafsi ni mwingi. Hadi Tura ni matured, maturity alionayo ni kubwa, ukomavu kwenye soka. So bado ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaibeba Simba. Kwa hiyo ukiangalia Chama ubora wake ni mzuri, lakini anahitaji mtu wa kumpiga backup pale. Na ndio nashangaa hilo Loemba kwa nini hapati nafasi ya kucheza kuna wakati. Sababu naamini pia Loemba angeaminiwa na angeanza kujengwa kisaikolojia, Loemba angekuwa mbadala mzuri sana wa Chama kuliko hata Morris Abraham. Kwangu mimi Loemba ndio mbadala wa Chama, sababu anaweza kucheza namba 10 vizuri sana. Lakini Morris ana papara nyingi, wapoteza sana pasi na nini, lakini ni mchezaji mzuri pia ambaye anahitaji kukua. Lakini ukiniambia Chama nani ampe backup, Loemba angempa backup nzuri sana sana sana. Keletso Makgalwa amesajiliwa, lakini watu kama vile hawamsemi na hawamzungumzi,
Bado hajaonyesha.
Lakini Keletso Makgalwa bado hajaonyesha, ila ni mchezaji mzuri. Nafikiri ameanza kuingiwa na hofu, upepo mbaya kama vile unataka kumpitia kwa sababu ya mitandao na pia nafasi ya kucheza mara kwa mara. Lakini kwangu nafikiri Keletso akianza kuonyesha ubora, akianza kupewa nafasi ya kuaminika, naona Simba itakuwa na wachezaji bora sana pale katika eneo la ushambuliaji. Libasse, Anicet Oura, Kenneth Makalwa, kina Morris yao, kina Chama, Ibrahim Jabbar chini pale. Simba ina quality sana ya kuweza kuamua chochote msimu huu.
Doumbia vipi? Pressure inamtafuna au?
Doumbia nimeona watu wengi wanamponda na wanapelekea paka Doumbia aingiwe na pressure. Of course ukiangalia kwa haraka haraka Doumbia ni mchezaji mkubwa sana. Ana uwezo mno.
Doumbia?
Ana uwezo mno. Ni mchezaji mkali, ana uwezo mno.
Kwa hiyo asubiriwe.
Shida tu ni kwamba Doumbia ameingiwa na uoga. Upepo mbaya umempitia mashabiki. Mashabiki wanamsema vibaya na lakini Doumbia alifunga goli nyingi sana, 17 mali na assist 5, lakini watu wanamkatia tamaa kwa sababu ya namna ambavyo anacheza, hafungi, haonyeshi jitihada kama kuna kitu cha ziada anataka kukifanya. Unajua mchezaji mwenye jitihada utamjua. Mfano Shalulile alifunga bao moja tu, lakini baada ya hapo jitihada zake unaziona, juzi kafunga tena na amekuwa bora, amekuwa hatari, sio? Lakini Doumbia ukimpigia pasi unaona hata namna ambavyo anapokea mipira, mipira anapoteza, kuna muda control chumba sebule. Kwa hiyo anaonekana ana skills kufunga, lakini kwa kichwa. Ila miguuni Doumbia anaonekana hayuko vizuri kwenye footwork, kwa sababu hata mipira pasi namna ambavyo anapokea apokee vizuri, namna ambavyo anaachia pasi zake pia haachii kwa utulivu. Kwa hiyo yeye tu ni kichwa. Kwa hiyo kama Simba watabadilisha mbinu sasa hivi, kocha atawaambia wachezaji wake, bana, hakikisheni Doumbia mnamwekea mipira saizi ya kichwa, kimo cha kichwa. Mwekeeni mipira ya kutosha. Anaweza kumfunga mtu hata hat-trick. Yule jamaa anaweza kapiga hat-trick kwa mipira ya kichwa.
Lakini mguuni,
kwa mguuni bwana, mguuni sifuri. Yaani mguuni anahitaji mazoezi sana ya jimu, kuweka miguu iwe fiti.
Ili hata akiwa na control tuone control, tuone namna ambavyo ana receive, tuone touch zake. Kukimbia anajua kukimbia kwenye mikimbio sahihi, maeneo sahihi anaenda na nini, lakini issue ni kupokea mali, kureceive, kuturn, na hivyo ndio changamoto ambayo anayo.